Jose Mourinho yeye anaamini ikitokea FIFA wakasema kila mtu akacheze taifa la asili yake, anaamini Afrika watabeba sana kombe la dunia. Jina langu ni Yusuf Katalambula, nipo na brother hapa Nasir Khalfan. Kubwa zaidi tunaenda kuiangalia klabu ya Young Africans jana alicheza dhidi ya Red Arrows, lakini kuna baadhi ya mabadiliko ya wachezaji ambao wametolewa kwenye namba zao asilia na wamewekwa kwenye namba ambazo hatukuwahi kuwaona wakicheza. Je, ni mbinu za mwalimu au kitu gani ambacho anakitafuta kocha Miguel Gamondi? Hii ni Data Sports TV. Brother, kwema?
Kwema, alhamdulillah. Vipi nawe?
Na namshukuru Mungu.
Alhamdulillah.
Yes, maswali ambayo wengi tulikuwa tunajiuliza, watu wameingia lakini Young Africans hatukuona wakitoa thank you, lakini jana tumepata majibu. Miongoni mwa wachezaji ambao wameondoka ni Gift Fred, lakini pia Skudu Makudubela. Ameondoka Gift Fred. Jana tumeona Miguel Gamondi amemchezesha Azizi Andambwile katika eneo la beki wa kati. Kwa kuangalia, je, anataka kumbadilisha kutoka kwenye kiungo kuwa kama mrithi wa Gift Fred au kitu gani ambacho alikuwa anakitengeneza jana mwalimu Miguel Gamondi?
Yes, labda anajaribu hivyo na sio mechi ya kwanza kumtumia kwenye hilo eneo. Katika hizi mechi za kirafiki kuna baadhi ya mechi ametumika hapo. Kwa hiyo inawezekana akawa anaangalia uwezekano wa kumtumia Aziz kwenye hilo eneo, na kwa mchezaji ambaye amezoea kucheza kiungo mzuiaji, sio ajabu sana kumuona akiwa anatumika kwenye center back, japokuwa majukumu yanakuwa tofauti kutoka kwenye midfielder kuja kwenye eneo la center back. Ukiwa eneo la center back, maanake wewe kwa kiasi kikubwa ndio unakuwa mlinzi wa mwisho. Ukiwa kwenye eneo la midfield unakuwa nyuma yako kuna walinzi wa kati. Kwa hiyo majukumu ni tofauti, na bado unamuona kama mchezaji inamuia vigumu, kuna muda position hawi kwenye maeneo mazuri. Bahati nzuri jana Dickson Job alikuwa anamsawazishia baadhi ya makosa yake, lakini hata kipindi ambacho alikuwa na mpira ni kama kulikuwa kuna panic fulani. Kwa hiyo bado kuna vitu havijakaa sawa yeye kutumika kwenye hilo eneo. Anachokiangalia mwalimu ni kuwa na depth kwenye hiyo position. Maanake kuna ma center back wawili ambao wao ni regular starter, Dickson pamoja na Ibrahim Bacca, then kuna Bakari Mwamnyeto, walinzi wakati watatu tu. Sio afya kwa timu, kwa ajili ikitokea labda mmoja akapata suspension ama injury ya muda mrefu, unabakiwa na ma center back wawili peke yake. Kwa hiyo ni trick kiasi fulani, unahitaji walau wachezaji wanne kwenye hiyo position, kwa ajili ma center back kwenye mechi moja wanatumika wawili, na kikawaida kwenye position moja tunasema at least uwe na wachezaji wawili. Kwa hiyo angalau uwe na left sided center back wawili ambapo ndio Aziz anapotumika yeye na Ibrahim Bacca, then right sided pia uwe na wawili, Dickson Job na Bakari Mwamnyeto.
Tumeona Young Africans wao kwa wao katika eneo la kiungo hasa kwenye double pivot kwa maana namba 8 na namba 6. Yupo Mudathir Yahya, yupo Khalid Aucho, lakini tumeona pia Duke Abuya akicheza katika lile eneo. Kwa kumwangalia style ya uchezaji wa Duke, lakini pia kwa kumwangalia Mudathir Yahya, kwa wewe Miguel Gamondi unahisi nani ambaye atakuwa akipata nafasi kubwa zaidi?
Kwanza ni wachezaji wawili ambao wanatofautiana sifa na inategemea na kwenye hiyo mechi husika mwalimu atakuwa anataka nini. Mudathir ana sifa zake na Duke ana sifa zake. Duke kiuhalisia ni kiungo wa juu, attacking midfielder. Kwa hiyo ukimshusha chini kuna vitu ambavyo atakupa na kuna vitu ambavyo atakuwa ana miss kwenye game yake. Mfano defensively hata kupa kitu ambacho anakupa labda Mudathir Yahya, japokuwa ana ile asili ya kujituma, kwa hiyo bado atakuofa energy pale, lakini uzuiaji wake hauwezi kuwa kwenye daraja moja na Mudathir Yahya, na ndio maana muda akitumika sana, kuna mipira mingi sana ambayo anaipora alafu Yanga anaenda kuattack pale pale wanapata goli. Kwa hiyo kwenye kupress Mudathir Yahya anaonekana yupo vizuri sana, anasafa sana. Duke kwa ajili ni attacking midfielder, akiwa na mpira uwezo wake wa kupiga pasi ni mzuri, anaweza kuuficha ule mpira vizuri, lakini vile vile ana uwezo wa kushoot from distance, kupiga mashuti ya mbali. Kwa hiyo ni pasa mzuri, anaweza kushoot from distance, lakini uzuiaji wake nafikiri Mudathir yupo ahead kidogo ya Duke Abuya. Mbali na hicho kitu ambacho pia Mudathir anacho ambacho Duke hana, Mudathir runs zake kiungo wa chini, lakini ana ile asili ya kuwa box to box. Kwa hiyo huwa anapenda kufanya run bila mpira, wakati nyinyi mna Build up yenu mna progress, ye huwa anafanya run bila mpira kuelekea kwenye box ya timu pinzani, na ndio maana anafunga sana magoli. Jana ameingia amefunga goli moja na kuna nafasi ambayo aliipata kwenye penalty box, yule goalkeeper Red Arrows akasave vizuri. Kwa hiyo yeye anakupa hiyo option tofauti kwamba yeye atafanya run bila mpira, hahitaji kuwa na mpira muda mrefu, lakini sekunde moja utamuona kwenye box ya timu pinzani na tayari kashaweka mpira kambani. Kwa hiyo ni viungo wawili ambao wanatofautiana, inategemeana na Gamondi kwenye mechi husika atakuwa anataka nini. Kama atakutana na mpinzani ambaye atamforce pia kuzuia, ni vyema ukawa na Mudathir Yahya, lakini kama unahitaji kucontrol mechi, wewe uwe na mpira kwa muda mrefu, Duke anaweza akakupa huo umiliki wa mpira wa muda mrefu kushinda Mudathir Yahya.
Jana nilikuwepo katika kilele cha wiki ya Mwananchi na kuna salamu ambazo nimepewa na msikilizaji mzuri wa Sports Arena, amesema kesho ukienda kwa Nasri mfikishie. Yeye amesema kwanza, wakati unazungumzia usajili wa Chama kwenda Yanga, yeye alikupinga sana, lakini akasema ni kuombe radhi, anahisi kama kuna kitu ambacho Chama labda anatofautiana na mfumo, anatamani kujua kitu gani ambacho ulikiona kuona Chama anaweza akastruggle sana licha ya ubora aliokuwa nao Simba.
Quality ambayo waliopo nayo Yanga kwenye hilo eneo, age ya mchezaji kulinganisha na wachezaji ambao waliokuwepo nao Yanga, alafu na tabia ya mwalimu wa Young Africans. Gamondi anapenda wachezaji ambao wenye energy kubwa, bila mpira ujitume, mkiwa mnashambulia mshambulie kwa speed sana. Hapendi kutengeneza timu ambayo itafanya yani mipango yake yote ipitie kwa mchezaji mmoja. Yaani anataka mchezaji ambaye atakuwa yupo speed sana kuendana na kasi ya aina ya mpira ambayo yeye anataka kuifundisha, sio atengeneze system kwa ajili ya kukufavor wewe mchezaji mmoja. Then zungumza wale namba 10 watatu ambao waliokuwa nao Yanga wote waliperform ngazi kubwa zaidi ya Chama walivyoperform season iliyopita. Max msimu wake wa kwanza amefunga goli 11 kwenye ligi. Na Max humzungumzi kwa magoli yake tu, lakini jinsi ambavyo anaweza, jana alikuwa anarudi hadi kwenye eneo la fullback, anasaidia kuzuia, anachukua mpira, anatembea, energy yake, anajituma muda wote, anaweza kushambulia space zilipo wazi. Pacome unaona akiwa na mpira nini ambacho anachoweza kufanya, wala hahitaji simulizi. Aziz top scorer season iliyopita. Then nao wote umri upo upande wao kushinda Clatous. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nikizungumza kusema kwamba Chama ni mchezaji mbaya, na hata saizi haijabadilika kwamba Chama kuwa ni mchezaji mbaya. Sema Yanga wanao watu ambao ni wazuri kwa hivi sasa zaidi ya Chama kwenye hilo eneo. Wao wana advantage ya umri, wana advantage ya energy, wana advantage ya aina mpira ambao wanaucheza unaendana na Gamondi. Kwa hiyo hicho ndo ambacho mimi kilinipelekea kuto kuona umuhimu sana wa Yanga kufanya usajili wa Chama.
Shukrani sana.
Shukrani.
Yes, ni Nasir Khalfan huyu ambaye tumeizungumza vizuri klabu Young Africans, lakini pia tumeangalia mwalimu Miguel Gamondi jana aliingia labda na mtego gani, lakini pia tumejua wachezaji ambao wameachwa na Young Africans, maeneo ambayo mwalimu Miguel Gamondi anaenda kufanya mabadiliko. Yote haya amezungumza vizuri Nasir Khalfan, lakini tulikuwa tukipewa nguvu na Jaba Air Solution International Trade. Hawa ni mabingwa wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja nchini Tanzania. Ili kusafirisha mizigo yako, basi wasiliana nao kupitia namba ambayo unaiona hapo ikipitishwa na Official Nuru. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, nyuma ya kamera ni Odo Nuru ama Nuru Zanda.